Imam Ali alikataa kutoa bai'a. Imam Ali alizungumza khutba kadha wa kadha, alijibizana mara kwa mara ya kuonesha kwamba yeye ndiyo ana haki ya nini? Ya ukhalifa. Na mfano bora ni al-khutbatu shaqshaqiya, sio iliyoko katika nini? Nahjul Balagha. Amma wallahi laqad taqammasaha Ibnu Abi Quhafa wa huwa ya'lamu anna mahalli minha mahalla al-qutbi min ar-raha la yarqa ilayya tayr wala yanhadiru anni sayl. Akaendelea mpaka mwisho akasema, fatafiqtu baina an artai biyadin au asbira ala takhyatin amya fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi nahba. Asema fulani aliuchukua ukhalifa. Takamasa. Takamasa ni mtu kuvaa kitu kisokuwa chake, ndio msamiati aliotumia. Alisema fulani ametakamas khilafa, yani ameivaa nayo si nini, si yake. Na yeye ananijua mimi ni nani, mizunguko yote inazunguka kwangu mimi, ndege anavopaa hanifikii mimi, maji yanavyoteremka huteremkia kwangu. Hizi ni mithali za Kiarabu zinaonesha ilmu yake, ukubwa wake, utukufu wake. Nikawa niko kwenye option mbili, ima nipigane na mkono kidiku, yani ishara kwamba hana nguvu za kijeshi, au nisubiri lakini nina mwiba wanitoma katika koo yangu. Nikatagua option ya kusubiri. Fasabartu wa fil aini qadha wa fil halqi shaja ara turathi. Na mimi huku naona irthi yangu nimepewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam imechukuliwa. Naam, ingekuwa sawa zaidi lau swali hili lingeulizwa hivi, kwa nini hakupigana? Sio kwa nini hakudai. So mimi najibu swali kulingana na misamiati iliyotumiwa ndani ya swali. Yeye hakuuliza kupigana, aliuliza nini? Hakudai. Na pia la kupigana lina jibu lake. Pia si hoja, yeye si lazima apigane. Sikilizeni anavyojibu mwenyewe kuhusu swali hilo. Kuna mtu alimwambia, ikiwa ukhalifa ni wako, kwa nini upigane? Akamwambia, waonaje Uislamu umetuamrisha tuelekee Al-Kaaba ama haukutuamrisha wakati wa kuswali? Ipo amri ya istiqbalu Al-Kaaba ama haipo? Ipo. Iko amri ya tuende haji tukafanye tawafu kwenye Al-Kaaba ama haipo? Ipo. Waislamu wakagoma ulimwenguni, wakakataa kuelekea Al-Kaaba, wakakataa kufanya tawafu kwenye Al-Kaaba. Tutawauliza Waislamu kwa nini hamulekei Al-Kaaba, ama tutaiuliza Al-Kaaba kwa nini watu hawakuelekei? Haya ni maneno yake, mimi nayasema Kiswahili ya? Mutaanza kuifungulia mjadala Al-Kaaba. Ni jukumu letu kumfuata kiongozi, si jukumu la kiongozi kutuambia, kutulazimisha sisi tufanye nini? Tumfuate. Na hizi zote narudi pale pale, ni mantiki za kukimbia kuwajibika. Kosa kwa nani? Kwa marehemu. Uulizwe umma baada ya mtume kuzungumza na nyinyi, akawaambia ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, aliyun ma'al haqi wal haqqu ma ali, ana darul hikma wa aliyun babuha, aqdhakum ali, a'lamukum ali, a'dalukum ali, ashja'ukum ali. Ya. Baada ya maneno haya yote, ni jukumu la nani? Ni jukumu la umma kumtafuta, kumuona kiongozi aliyewekwa na mbingu, ama ni jukumu la kiongozi? Kwa hivyo twendeni tukawaulize mitume, tumwambie Nabii Allah Nuh, kwa nini hukupata watu wewe? Miaka 950 umefanya dawa, hakuna aliyekukubali. Kwa nini? Kwa nini usichukue upanga na bunduki na bomu kama hawa wanaoingia misikitini ukalipua watu kwa sababu hawataki kukufuata? Hizi ndizo logic hizi, ha? Logic za nini? Za umf. Watu wanafikiri kimabavu tu, la, dini haipelekwi kinini? Kimabavu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Hadha bayanun linnas.
Imewekwa wazi kwa watu. Kwa hivyo unamtaka kumfuata Ali alayhi salam, mfuate. Hutaki, mfuate unayemtaka. Tutakuja kukutana yaumul mahshar, yauma nati, yasemaje ile aya? Kila watu tawaita biimamihim. Sasa wewe jiulize, uko tayari siku ya Kiyama kupiga safu nyuma ya Yazid ama uko tayari kupiga safu nyuma ya Imam Hussein? Yani masala hayo. Hii si voti bwana, wala si nani atachukua CCM wala atachukua kafu kama leo jamaa wanavutujana huko juu, sio? Kila mmoja amwambia kafu si yako, yule amwambia yetu si yako, na huku hivyo hivyo. La, si hayo haya. Haya ni safari ndefu. Mwisho wa result si kutangazwa na kamati ya usimamizi, ya kusimamia uchaguzi. Mwisho wa result ni yauma yaqumul hisab. Fa yauma idhin ndio utakuja kuambiwa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sasa wewe utajiuliza swali la nne, baada lasema swali, baada ya kuuliwa Muslim ibn Aqil Kufa, habari ikamfikia Imam Hussein alayhi salam akiwa barabarani bado yuwaelekea Iraq. Baada ya kumfikia habari hii, Imam akaamua kurudi Makka kupata usalama. Ashajua kwamba Kufa imebadilika na Muslim ameuliwa. Imamu akaamua kurudi zake Makka kupata usalama, lakini kulikuwa na mtoto wa Muslim akasimama akamwambia Imamu, tusirudi Makka, lazima tuende tukachukue kisasi cha baba yangu. Kwa hivyo Imamu akaamua kuendelea na safari kwa maneno ya huyu mtoto. Asema huyu mwenye kuuliza, na jukumu ni yeye aliyeuliza, kwamba hii ndiyo concept ya ndugu zetu Masuni wanavyozungumza. Je, concept kama hii inakubalika kishia? Yani fikra hii ya kwamba Imam Hussein alitaka kuregea zake na hataki tena vita na atafuta mahala apate usalama, lakini kukainuka mtoto wa Muslim ibn Aqil akamwambia baba yangu aliuliwa, lazima tuende tukafanye nini? Tuka revenge. Kwa hivyo Imam Hussein akarudi akaamua kufuata. Je, fikra hii yakubalika kishia? Swali laulizwa hivyo. Kabla ya kulijibu hili swali, kabla ya siku 4 hivi au 5 kama sikukosea, nilikuwa nasoma baadhi ya makala katika website kumhusu Imam Hussein alayhi salam. Nikapata makala yameandikwa na mmoja katika maulama wa Kisuni. Makala yenyewe madhumuni yake yalikuwa ni kwamba yeye yule anayezungumza kwamba vipi tutamsafisha Imam Hussein, na mnukuu, jamani, mimi sikubali kunena maneno haya, na mnukuu yeye, vipi tutamsafisha Imam Hussein kwa kosa alilolifanya kuwa dhidi na khalifa wa zama zake. Yani yeye hayuko kwenye kusema Yazidi amfanya makosa, yeye yuko kwenye Yazidi ni mtawala, khalifa na astahiki. Yuko kwenye kutafuta namna atamtoa vipi Imam Hussein kwenye kosa la kuasi. Makala yani yote yalikuwa yalenga kumsafisha Imam Hussein na kosa la uasi wa ukhalifa wa Uislamu. Akaja akashiria maneno kama haya yaliyoulizwa, akasema kwamba ukweli wa mambo Imam Hussein alitubia, na mnukuu, mwanzo aliamua kuasi, lakini barabarani baada ya kujua watu wa Kufa washamgeuka, yeye akaamua hataki tena kuasi serikali ile, akaamua kurudi zake Maka na kwenda kutulia na kuridhia vile mambo yanavyoendelea. Lakini alipokuja Hurru na jeshi lake wakamlazimisha kumpeleka wapi? Karbala, na kumuua, na Yazidi ilikuwa hana habari hizo. Kwa hivyo Yazidi hakuhusika na Imam Hussein alikuwa kashatubia.
Ndugu yangu aliyeuliza swali hili, sipendi mimi kwa haraka kusema iko ama hakuna, yataka utafiti mrefu. Je, riwaya kama hizi, hadithi kama hizi zipo katika vitabu vyetu ama hakuna? Siendi hapo mimi, sababu inataka utafiti mrefu zaidi. Lakini mimi nataka kujibu hivi, iwepo isiwepo, fikra yoyote inaozungumzwa sawa kwenye zitabu zetu au zisokuwa zetu, kwamba Imam Hussein hakuwa na malengo ya kuleta mapinduzi, bali alilazimishwa, alidanganywa, alipelekwa sijui na mtoto wa Muslim, alikuwa ni kwenda ku revenge. Hizi ni fikra zinaoangusha malengo makubwa ya thaura ya Imam Hussein alayhi salam. Yani wewe wataka kusema yote yale aliyoyafanya Imam Hussein ni kwa sababu tu mtoto wa Muslim amemwambia yeye lazima twende tuka revenge. Pamoja na kumheshimu kwetu utukufu wa Muslim bin Aqil, na ni kiongozi na hastahiki kuuawa vile, lakini mimi nasema ahdafu za Ashura, ahdafu za Karbala zilikuwa juu ya kisasi cha ubinafsi, zilikuwa juu na malengo ya ubinafsi. Ahdaf innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar. Sawa watu wa Kufa wataniita wanidanganye ama hawaniiti, sio yalionipeleka mimi. Sawa Muslim atauliwa ama hauliwi, sio walionipeleka mimi. Sawa sawa, endelea mpaka mwisho. Mimi wanifuate wasinifuate, wanidanganye wasinidanganye, kutoka Madina ametangaza rasmi, mimi lazima nilete mageuzi katika huu umma. Kwa hivyo fikra kama hizi ni fikra ambazo zaidunisha, mimi nasema hivi, zaidunisha thaura ya nani? Ya Imam Hussein katika malengo yake. Bali sio kuidunisha, zajaribu kuleta mubarirat, yani kucreate baadhi ya hoja fulani kumfanya Yazid hana makosa. Imam Hussein ni mtu anapelekwa na msukumo wa mtoto, mtoto ameinuka, yeye hataki tena kufanya thaura, amwambia lazima twende tukafanye thaura, baba yangu ameua. Yani hakuwa simple kiasi hiko. Sisi tunazungumza imamun masumun tahirun, anakwenda kwa malengo ya mbingu, anapekeshwa na malengo ya nini? Ya mbingu, hapekeshwi na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Swali la tano, huyu auliza kwamba Shekhe, juzi ulitaja hadithi moja inayosema man sarrahu an yahya hayati wa yamuta mamati wa yadkhula jannata alkhuldi allati wa'adani rabbi, kisha ukasema kwamba hadithi hii Ibn Hajar amejaribu kuifanya nini? Kuikosoa. Ni vipi? Kwa ufupi, ukiyataka maelezo haya kwa urefu unaweza kurudia kitabu cha Murajaat cha Said Abdul Hussein Sharafuddin, majibizano yake na Sheikh Al-Azhar Salim Al-Bushri, ameyaeleza kwa urefu, lakini kwa ufupi nitakupa jawabu ya hapa. Ibn Hajari ana kitabu anakiita Al-Isaba. Ibn Hajari anayemzungumza hapa ni Ibn Hajar Al-Asqalani, sio Ibn Hajar Al-Haythami. Ibn Hajar Al-Asqalani ana kitabu anakiita Al-Isaba fi Tamyizi As-Sahaba, aelezea biography za nani? Za masahaba. Akafika katika kumweleza biography ya sahaba mmoja, katika kumweleza akasema, na huyu ndiye aliyepokea ile hadithi inayosema man sarrahu an yahya hayati wa yamuta mamati. Kisha akasema wapokezi wa hadithi hii wote kulluhum thuqat, wote ni wa kweli, illa Yahya bin Ya'la al-Muharibi, isipokuwa bwana mmoja anaoitwa Yahya ibn Ya'la al-Muharibi. Akasema fahuwa wahin, huyu ni mdhaifu, hategemewi katika hadithi zake. Sasa swali aliouliza ataka kujua ni wapi, ni hapo ndipo alipoigonga Ibn Hajar. Vipi tutamjibu? Kwanza, baadhi ya maulamai wa ndugu zetu ahli sunna, baadhi Wanao tatizo wakikumbana na kukabiliana na hadithi za kuwasifu Ahlul Bait, wao huwa kwao ni shida. Mujarrad wa kuiona ile hadithi inawasifu Ahlul Bait, kazi ya kwanza wanaofanya hutafuta weakness yoyote katika ile hadithi, kinyume na hadithi nyingine ambazo hata zikiwa ziko na weakness hubambanywa zikaoneshwa kwamba ni hadithi za sawa, lakini hii ni hawataki. Na mfano bora nishawahi kuambia na mashekhe wengi huzungumza ni ya hadithi ya Thaqalaini. Utakuta inaopigiwa debe zaidi ni kitabullahi wa sunnati. Hii kitabullahi wa itrati haitajwi, na mara nyingine utapata baadhi ya mashekhe ukimtajia hadithi ya kwamba hiyo dhaifu, hiyo hadithi haimo, hiyo hadithi, pamoja na kwamba hadithi inaunena wa itrati iko katika sihahi sita zote isipokuwa Bukhari, yani Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah, Nasai, Abu Daud, zote iko isipokuwa Sahihul Bukhari. Hadithi inaonena wa sunnati haipo kwenye sihahi zote sita, wala kwenye masanidi zote, Musnad Ahmad, Musnad Darimi, iko peke yake katika kitabu cha Imam Malik kinachoitwa Muwatta, na hadithi yenyewe ni mursal, na hadithi mursal ni hadithi ambayo haikutajwa watu walioipokea, na hiyo katika misingi ya ilmu hadithi haitegemewi. Lakini leo ukija katika mimbar utaiona wa sunnati ndio hadithi maarufu. Wewe ukisema wa itrati utaanza kutizamwa Shia huyo. Hili ni tatizo. Sasa Ibn Hajari ni mmoja anao, na mara nyingine Mungu awasamehe na Mungu awarehemu, wana hawawi wa kweli. Mfano yeye Ibn Hajari, na mimi ningependa kwa wanafunzi warudie haya maneno na wafuatilie, washike dalili mkononi, sio tu watoke hapa shekhe kasema. Hatutaki fikra za mkopo ha? Tunataka fikra za kutafuta wenyewe. Ningewanasihi muende tena na kitabu kingine kinaitwa Tahdhibu Tahdhib. Ibn Hajar yeye ana kitabu kinaitwa Tahdhib Tahdhib, kinakwenda kwa alfu b, majina yanaanza kwa alfu kisha yana b hivyo mpaka ye. Na hichi ni kitabu cha kutarjam, kueleza biography za wapokeaji hadithi. Nenda ukamfuate huyu aliyesema kwenye Isaba ni mpuzi, ametumia neno wahin, ni mpuzi, umuone vile anasema kule, asema ni katika watu wanaotegemewa na Bukhari na Muslim. Na ndugu zetu wana kaida wanena, kullu man rawa anhu al-Bukhari faqad jawaza al-qantara, kila aliyepokewa na Bukhari ashavuka briji, yani hamo hisabuni tena, huyo hafai kukosolewa. Kule amsifu asema ni thika, ni mtu mwaminifu, sijui nini, lakini huku alipokuja kuikuta mansarahu ikamkera, akaona kwamba mtakuja wengi ambao si wasomi, wapiga debe tu, akaitupa Yahya bin Ya'la al-Muharibi ni wahi. Kwa ufupi hivi ndivyo mambo yalivyo. Swali lingine katika hilo la tano, asema huyu mwenye kuuliza, ni kweli Ghadir hakukuwa na maji na inapingana na msamiati unaodai kwamba pale paitwa Ghadir? Neno Ghadir katika lugha ya Kiarabu tumeelezwa mara nyingi katika minasabati ya Ghadir ni kwamba ni chemchemu ya maji ama ni ziwa la maji, sampuli namna hiyo. Sasa kuna baadhi ya maulamai wanadai kwamba pale mnaposema paitwa Ghadir hakuna maji. Taban mimi si mtaalamu wa geology wala si rahal, pengine sijasafiri kwenda mpaka kuona hapo mahali pakoje. Suala, hakuna maji leo ama hakukuwa na maji siku hiyo? Kidogo sikuelewa mimi suala, kwa sababu leo katika hii miji yetu tuna maeneo kadhaa tuambiwa zamani ilikuwa ni bahari, sasa si bahari tena. Zamani ilikuwa ni maziwa, sasa si maziwa, yani maziwa kwa maana chemchemu ya maji, sasa hakuna tena chemchemu ile. Kwa hivyo inawezekana kwamba leo tukaenda mahala pale hakuna Ghadir, haimaanishi kwamba kabla ya miaka 1400 pale mahala hapana Ghadir. Kisha narudi pale pale, tukio la Ghadir lipo, limetawatar, maelfu wamepokea tukio kama hili.
Limefanyika. Paliitwa Ghadir pana maji, paliitwa Ghadir hakuna maji. La mushaha fil mustalahat. Waarabu wataalamu wasema hivyo, hakuna mjadala katika msamiati. Yaweza paliitwa Ghadir hakuna maji, lakini walipaita Ghadir Waarabu ama hawakupaita? Lilifanyika tendo lile ama halikufanyika? Twende kwenye main point. Wajua, ukianza kuniambia nyinyi mwasema kwamba siku ya Ghadiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimshika Amirul Mu'minin mkono wa kulia, lakini ukweli alimshika wa kushoto. Amshike wa kulia, amshike wa kushoto. Alisema man kuntu maulahu ama hakusema? Wajua, tusipotezane kwenye vitu ambavyo hatuendi kiwakili. Wakili hutumia urongo kutaka kuonesha haki, sio? Ndio utakuta mtu asema mimi nimemuona huyu ameua na nini. Atakuja mtu atamwambia ni saa 5:01 ama saa 5:02. Ule atasema ni saa 5:01. Ah, basi dismiss case. Tusende hivyo. Tukio lipo. Paliitwa Ghadir pana maji, paliitwa Ghadir hapana maji. Wao wenyewe wajua. Na kuna majina mengi kwenye historia yameitwa maeneo, na ukitafuta kitu kinachoitwa munasaba wa kuitwa hakuna munasaba. Si lazima kupaita mahali kwa jina iwe maana ya lile jina lipo pale mahali. Katika ilmu al-mantiq tunasema kuna lafdhun murtajal, sio? Murtajal huwa al-lafdhu alladhi utliqa ala al-ma'na biduni munasaba. Kama wewe unapomuita mtoto wako Harith, Harith ni mkulima. Je, ulipomuita mtoto wako Harith ulikuwa wakusudia atakuwa mkulima? Kesho amekuwa dokta. Kesho amekuwa nini? Dokta. Wewe unapomuita mtoto wako Kasim, ni lazima atakuwa ana kazi ya kugawanyia watu? Kesho atakuwa si mgawaji. Wewe unapomuita mtoto wako majina mengi, Sakhrun, kama wao wana Sakhrun, wana Hajar. Ibnu Hajar ni maana babake alikuwa jiwe. Hakuna munasaba. Falidhalika wanazuoni wanakwambia la mushaha, qaida hiya la mushaha fil mustalahat. Hakuna mjadala katika msamiati. Muhimu wamekubaliana wenye msamiati tutapaita. Mfano mimi niwaulize, Waswahili waliuita hunu nini? Mlango. Wakaliita hili nini? Hebu niambieni, dali na re na shini inamaanisha mabao mawili na fremu? Yani lau waliita mlango dirisha na dirisha mlango, kungekuwa na tatizo? Hakuna tatizo. Sasa ukianza kuniambia kwa nini waliliita dirisha na maana ya dirisha inamaanisha nini? La mushaha fil mustalahat. Hakuna mjadala katika mustalahat. Swala la sita. Poleni, nafikiri wakati umeenda na maswali yakiweza kumalizika nitayamaliza, ikiwa hayakuweza mtanisamehe. Suala auliza huyu, kuna messages huwa zinasambazwa kwenye simu na watu wanakwambia tuma message hii kwa watu 10, na ukitofanya hivyo basi unaweza kupatikana na masaibu katika mambo yako na mfano wa hivyo. Toban, mimi siko kwenye kiwango cha kutoa fatwa, ni talibu ilmi, ni mdogo sana. Tunanukuu wanaonena maulamai wetu, hatujafika mahali kunena katika masala ya fatwa, tunakwenda na fikra za mkopo. Sasa kujibu inafaa haifai, mimi sijibu kwa sababu si mahali pangu, pengine ifanywe istiftaa kwa nani? Kwa ulama. Mimi kitu ninachokiweza kuzungumza ni nini? Ni nasaha. Tunawafanyia kazi Vodacom, tunawafanyia kazi Tigo, kwa kwetu Kenya tunawafanyia kazi Airtel, tunawafanyia kazi Safaricom. For your information, kuna baadhi ya mashirika Arabuni, haya maneno imenukuliwa na baadhi ya watu kutoka Arabuni, wameajiri watu special, kazi yao ni kutengeneza clips na huitwaje hizi, Kiingereza kidogo changu ni cha kukopa, hizi picture fulani zinatengenezwa zinakuwa na message fulani, wanalipwa.
Kazi yao ni kuzitengeneza hizo, alafu wanazispread katika nini? Mitandao. Kila anaipata anataka kumtumia mwenzake. They make a millions. Wanatengeneza mamilioni ya pesa. Kuna watu wamewekwa kufanya hizi kazi. Pamoja na kuheshimu kwangu mimi sipingi sijui la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah mara 10 itume sijui kwa watu kadha utafanya nini. Mimi ningekuomba hizo shilingi 100 ama kwa Kenya 100 ama hiyo shilingi 1000 ya Tanzania, ungetafuta fakir ukampa sadaka kuliko kufanyia kazi Tigo na nani na wengineo. Kwa hivyo tuwe na hadhari zitu kama hizi, tusiwe watu simples, dini ikatumiwa dini yetu kupropagate mambo ya watu wengine na kutengeneza biashara za watu wengine. Nani alikuambia kwamba jambo la sunna ukitofanya utapatikana na jambo kadhaa? Nani? Kuna dalili gani? Ambao pengine mashirika yale ya Kiyahudi, income zile tunazozitengeza leo zienda kwa nani? Kwa Mayahudi, alafu twaja twapigwa kwa nini? Kwa pesa zetu. Kwa hivyo tuwe werevu, tuweko aware what is going on. Hii mitandao tujue namna ya kuitumia na tusipelekwe kipumbavu pumbavu kwa majina ya nini? Ya dini, ikatumiwa dini yetu na uchaji Mungu wetu. Swala la saba, Shekhe, hii kufunga Ashura ni vipi? Na hii mambo inaozungumzwa kwamba sijui Firauni aliangamizwa siku ya nini? Ya Ashura. Sijui Nabii Nuh aliokolewa lile jahazi lake siku ya nini? Ya Ashura. Sijui nabii fulani ilifanyika Ashura. Ni vipi mambo haya? Jawabu. Sitaki kuingia katika mijadala ya kifikihi iliyoko kati ya maulamai wetu wa Ahlul Bait kuhusu asli ya kufaa kufunga yaumu Ashura au haifai. Kuna baadhi ya maraji wamekataza kufunga na kuna baadhi ya riwayat kutoka kwa Ahlul Bait zimesihi hazikusihi, lakini zinasema la tasumu yauma Ashura, na kuna baadhi ya riwayat zinaonesha kama inafaa kufunga. Kwa hivyo ni bahath fiqhi ndefu tukitaka kuileta hapa, lakini kuna kitu hiki. Mimi swali hili siku moja niliulizwa Lamu, nikawaambia kwa nini leo Waislamu tuna hamu sana kumkumbuka Firauni aliyoangamizwa na kumsahau mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliyeuliwa juzi? Kwa nini? Sikatai kuangamizwa kwa Firauni ilikuwa ni nasri kubwa kwa Nabii Allah Musa na kwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuokolewa Nabii Allah Nuh na kuangamizwa wafuasi wake ni intisar. Lakini kwa nini zitu hizi zimemulikiwa siku hii ya Ashura? Utakuta kuna mkono wa siasa katika masala kama haya, na malengo ni kuhakikisha kwamba thaura hii, damu hii iliyomwagika siku ya Ashura ikoseshwe kazi zake, sababu hii ni damu, kila tukiikumbuka yatuchemsha, yaleta haraka, yaleta mapinduzi katika maisha yetu. Kwa hivyo ni lazima tuwaletee mambo mengine. Saumu ni mzuri siku yoyote, si siku ya Ashura. Asaumu bidhatihi ni amrun mahbubun wa mashruu, isipokuwa siku ambazo Mungu hazitaki, kama yaumul idain ni haramu kufunga, Idul Fitri na Idul Adha, ayamu tashriqi, siku tatu zile baada ya Idi ya mfungo tatu, ziko hizi ni haramu. Lakini siku nyingine yoyote ni sunna kufunga, ikitimu sharti za nini? Za kufunga. Kwa nini tarkizi ya yaumu? Kwa nini inajaribu kuvishwa nguo ya Idi? Hapa ndipo mimi natahadharisha, sio tu kufunga, utakuta mambo mingi yanadhihirisha yatakikana kufurahi. Kuangamizwa kwa Firauni inatupasa sisi tufanye nini?
Tusherehekee. Na kuna baadhi ya riwaya kwamba Bani Umayya waliifanya siku ya Ashura ni siku ya nini? Ya Idi kwao, ikawa wafurahia, wajipamba, watengeneza sherehe kwa min ajili ya kusherehekea kuuliwa nini? Mjukuu wa mwana. Kwa nini twaenda kwa Firauni tunamruka babu yake mtume wetu ambaye aliifanya siku ya Ashura ni siku ya kulia, si siku ya kufurahika? Kwa nini? Sa question mark tu mimi naziweka hizi, kila mtu aenda akatafute jibu yeye mwenyewe. Ikiwa mtume wetu ambaye ndio uswatun lana alilia siku kama hii, alilia kabla ya siku kama hii, hakujawahipo duniani kuliliwa mtu kifo chake kabla hajafariki isipokuwa Imam Hussein. Tena anayemlilia ni nani? Rasulullah. Siku ya kuzaliwa anamlilia. Kwa hivyo hizi ni siasa za Bani Umayya kulisahauzisha tukio la Ashura, na tunatakikana tutahadhari. Hatuko dhidi na ibada ya saum, hatuko dhidi na kuangamizwa kwa nani? Kwa Firaun, lakini pia tuko dhidi na siasa yoyote inayojaribu kuziba na kufinika ukweli wa yaliyoendelea wapi? Karbala, na kuzima jina la Imam Hussein. Hatukubaliani na mambo kama hayo. Swali la nane anaambia, shukran kwa maelezo yako mazuri na mafundisho unaotupatia, lakini nini kifanyike ili turudi tulipokuwa? Nafikiri kiasi fulani muhadhara wangu wote ulikuwa waeleza nini kifanyike, sababu nilipoeleza yaliyofanyika yakauinua umma, alafu yakafanywa nini? Yakabadilishwa. Imam Hussein akaja kuyaregesha yale yaliyofanyika, na sisi ni lazima turegeshe yale yaliyofanyika, yani turegeshe uongozi wa Ahlul Bait katika maisha yetu, turegeshe mafundisho ya Mungu katika maisha yetu, mafundisho ambayo yatafungua ufahamu wetu na yatajenga hisia zetu na sifa zetu. Ama barnamiji ya kufanya haya, niliwaambia muhadhara huwezi kueleza kila kitu. Haya ni majukumu yataka mashekhe na nini, na pili si uamuzi wa mtu. Mabadiliko ya jamii ni mpaka jamii mzima. Hatuwezi tukiamua mimi na wewe jamii ikafanya nini, ikabadilika. Naam, ni jukumu letu kuhamasisha, ni jukumu letu kuzitumia mimbar kama hizi, seminars, vitabu, nini, kujenga watu wetu katika ufahamu wao na kuwajibika kwao, ili tuweze kuleta mabadiliko. Na mabadiliko hayawezi kuja baina ya usiku na nini na asubuhi. Mabadiliko ni kazi inayojengwa kwa miaka baada ya nini, ya miaka na polepole. Kwa hivyo ni mambo yanataka kufanyiwa kazi. Swali la mwisho namaliza leo. Huyu asema kuhusu Nabii Allahi Adam alipotolewa peponi na akateremshwa, wengine wanasema aliteremshwa Yaman, sijui Adan, alafu akapelekwa wapi. Wengine wanasema kwamba alifanya makosa katika janna na mengi amezungumza. Hili swali sitalijibu hapa kwa sababu ni suala linataka si muhadhara mmoja, mihadhara kadha, ili kuzichambua aya zinazomzungumzia Nabii Allahi Adam mpaka tutoke na concept kamili. Alikosa hakukosa, janna alokuweko ni janna ipi? Ni janna ile tutakao kwenda kuingia ama ni janna kwa maana ya bustani? Ikiwa ni janna kwa maana ya bustani, iko mbinguni ama iko ardhini? Ni mijadala mirefu, nilete maoni ya maulamai hapa. Ningemnasihi aliouliza swala hili na kila ambao ataka kujua mambo hayo, niko na lectures nimezungumza kabla ya miaka 6-7, karibu lecture 28 zimekusanywa katika neno linaita Ismatul Anbiya. Pia ningemnasihi asome kitabu cha Al-Allama Al-Sheikh Jaafar Subhani. Ana kitabu na nimekiona juzi kimefasiriwa na pale Al-Itra, kinaitwa Umaasumu wa Mitume ama wa Manabii kama sikukosea, kiko kwa Kiswahili. Rudia usome, utapata majibu mingi kuhusu masala haya. Na haya ndio maswali ambayo nimeweza kukundukiwa na wakati kuyajibu, na mengine waliouliza watatusameh, na natumai kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu na taufiki yake nimeweza Kujibu pale akili yangu ilipoweza kufika. Yamekukinaisha fa ahlan wa sahlan, hayakukinaisha fa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kila juu ya mwenye elimu kuna mwenye elimu zaidi. Tuko na wasomi hapa Dar es Salaam wakubwa zaidi na kwinginepo, waweza ukayapeleka maswali kama hayakukuridhisha kutafuta majibu. Muhimu tu ni msukumo wa utafiti, msukumo wa usomi, tuboreshe katika maisha yetu, tuwe ni watu wasomi tunaowafuata Ahlul Bait kwa hoja na kwa dalili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi za masaibi ya Ahlul Bait atatujalia ni katika watu ambao waliofinikwa na nguo ya Ahlul Bait wakapata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ikatupeleka mpaka siku ya Kiyama, tukawa ni wenye kuingia kwenye shafaa yao, na hasa Mungu atupe shafaatul Hussein na shafaatu Abil Fadl al-Abbas na shafaati ya kullu ahli baitihi wa ashabihi yawma Ashura. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nawaomba dua zenu insha Allahu taala, mimi na mzee wetu kiongozi wetu tuliofuatana naye, Mwenyezi Mungu ampe afya na ampe umri tawil, yeye na wale wanaomshughulikia, Mwenyezi Mungu awape siha na uzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.